Lakini kwa kuomba kwangu pale, vita vilianzia pale. Sitakaa nisahau siku moja nimeamka usiku majira ya saa 8, ninataka kwenda kuomba, nikakutana na mambwa wengi sana wanapiga ukunga. Sasa nikajiuliza hawa mambwa wanapiga ukunga kwa sababu gani?
Karibu sana mfuatiliaji wa Tiki TV. Hapa tupo jijini Arusha na hapa tupo na mtumishi Baraka Emmanuel Mollel ambaye amekuwa mtumishi kwa kipindi sio kipindi kirefu sana, lakini ni mtumishi wa Bwana. Basi mpaka amekuwa mtumishi wa Bwana, kuna mapito ambayo ameyapitia mpaka kuitwa mtumishi wa Bwana. Tuko naye hapa na tutakwenda kumsikiliza ni kitu gani ambacho amekipitia kwenye swala zima la kuwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, shalom shalom, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Baraka Emmanuel Mollel, kwa umaarufu wananiita Pastor Baraka Mollel. Nimekuwa nikitumika katika utumishi wa kumtumikia Bwana kwa kazi zake, ila sijafikia tu kuwa mtumishi hapa nilipo, lakini kuna historia mimi kuwa kuitwa mtumishi, na ningependa leo kuwajulisha kwa ufupi nilipotokea mpaka hivi leo. Mimi nimeanza kufanya kazi ya Bwana na takriban 2012, kipindi nikiwa na miaka 12, wakati ambapo siku moja niligundua tu nina utumishi ndani yangu pasipo kujua kwamba nilikuwa na utumishi, wakati miaka yote 11 nilikuwa nikiachezea maisha, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni vitu vingi sana. Tena nilipenda uongozi kuliko kumtumikia Mungu, lakini leo niligundua nafasi yangu sio huko. Nikiwa nakumbuka siku moja nilipelekwa nipata ufadhili, nikaenda shule kusoma ya private itwayo Adult Primary. Habari wakati huo simjui Mungu hata kidogo. Siku ya kwanza tu nikasikia mahubiri akisema ukipata shida muite tu Yesu akusaidie. Huyo Yesu sikumjua ni nani. Japokuwa nimekulia mazingira ambayo namuita Yesu, lakini kwa sababu sikuzingatia na shetani yamkini alinifunga, sikupata kujua habari za huyo Yesu. Siku hiyo usiku hapo nikalala, lakini usiku ulikuwa ni changamoto mkubwa sana, kwa sababu ndio siku ya kwanza kujua habari za Yesu, na ndio siku nilipojua habari za Yesu vita vikaanzia hapo hapo. Siku hiyo ya kwanza nilipolala usiku nikaota, lakini kumbe ilikuwa siote. Ikaja kitu kama jinamizi likanikaba, nikashindwa kuongea chochote kile, nikabaki tu siwezi kumuita mtu wa pembeni yangu, siwezi kumuita jirani yangu, na waona nimeamka kabisa, siwezi kufanya chochote. Lakini nikakumbuka niliambiwa ukiita tu Yesu anakusaidia, kwa sababu ile ujumbe wa Yesu, nikaita Yesu nisaidie. Hapo hapo nikakuta ile kifungo kikaniachia. Na ndipo asubuhi yake, ibada ya asubuhi ya Morning Glory, nikaanza kuhubiri hapo hapo. Na watu walishangaa, ni mtoto mdogo amewezaje kuhubiri mapema hivi? Hapo hapo ndo nikaanzia huduma. Tena nilianza huduma nikiwa darasa ya awali, hata la kwanza sijafika. Maadamu nilianza nikiwa kidogo mkubwa, miaka 12. Hivyo ilinisaidia kwa sababu nilijua kusoma, lakini upeo wa kufundisha Biblia, kuelewa maandiko anasema nini, na kuhubiria habari za Bwana inasema hivi, habari hivi, wakafunguliwa. Ilikuwa ni jambo la ajabu kwa walimu wangu na kwa watu wengine, kwamba mtoto amefanikiwaje, amewezaje kufanya jambo hili. Sasa baada ya hapo nikaendelea kutumika katika utumishi, lakini kwa kweli safari ilikuwa ngumu. Safari ya imani ni ngumu kwa sababu nilipitia changamoto kwa wanafunzi wenzangu, nilipitia changamoto kwa walimu, kwa wafanyakazi, kwa sababu ilifika mahali najaribiwa nina imani gani kwa sababu ya ule utumishi sasa. Kwa hiyo nikawa nafika mahali ngoja tuone Mungu wake anafanya nini. Siwezi nikasahau siku moja mtoto mmoja alinikosea kibinadamu, nikampigia kibao. Akaniambia utaona leo usiku utalala, nitakutumia majini. Lakini sikujua nimepata hapo ule ujasiri, nikamwambia Yesu wangu ambaye ninaye atanishindia tu. Na wakati huo sina mtu ambaye ananilea kiroho. Kwa hiyo najikuta najilea kiroho mwenyewe na huyo Yesu ambaye nimepata hizo habari. Kwa sababu sikuwa na mwalimu wa kunilea kiroho kwa wakati huo. Nikafika wakati huo nikaendelea. Lakini kweli changamoto ilikuja kuwa kubwa, nikatembea hivyo. Lakini Mungu alivyokuwa mwema, nikapata kibali. Nikawa kuwa mchungaji wa wanafunzi Ardali kwa kipindi hicho mpaka naondoka.
Nilifanikiwa kuongoza wanafunzi na niliwekewa imani na mkurugenzi wangu wa shule Mr. Simon Severua. Akaniwekea imani alivyoona kwamba kweli huyu mtu ana kitu fulani, anaweza kuwalea wengine hicho. Ashukuriwe Mungu alinipa imani hiyo, nikaendelea kuwalea wale watoto kiroho huku nasoma. Na Mungu alivyokuwa mwema, sikuwahi kuanguka kimasomo kwa sababu namtumikia. Wakati wote nilisonga mbele na utumishi nikaendelea nao mpaka hatimaye nikamaliza shule ya msingi. Nikatakiwa kwenda shule ya sekondari na neema ikanikuta na ufadhili tena. Nikazidi kupata nafasi na kibali mbele za Bwana, nikaenda shule itwayo Ardali Winners, shule hiyo hiyo ya mhusika huyo huyo. Ndivyo utumishi wangu ukachachamaa kuwa mkubwa ambao siwezi nikauelezea, na ndio utumishi umejaa kwa kina.
Labda ulivyokuwa kabla hujajua maisha ya kiutumishi, namna ya kuishi kiutumishi, labda unaweza ukanihadisia, ukawahadisia wanaokutizama ni kitu gani ambacho ulishai kukipitia huko nyuma cha mapito zaidi, yani maisha kabla ya utumishi.
Kwa kweli maisha kabla ya utumishi ni magumu, siwezi nikaelezea kwa haraka na ikaisha. Mimi kwanza ni mtoto wa tatu kati ya watoto 11 katika familia ya Emmanuel.
Ndio.
Sisi ni watoto ambao tulipitia mazingira magumu sana ambao hayawezi kuelezeka. Kwa sababu mimi kwanza tuliishi kwa upande wa bibi yangu mzaa mama mpaka kufikia kwenda kwa baba yangu. Mimi ni mtu mzima nikiwa na miaka sasa hiyo 11 ndivyo nafika kwa baba yangu. Kwa hiyo nilipofika huko nikakosa nafasi ya shule, nikachelewa, maana nilikaa kwa babu yangu mzaa mama. Nikawa ni mchungaji wa kondoo tu na mbuzi upande wa babu milimani kuchunga. Nikaendelea hivyo. Kwa hiyo nikaja nikafika baadaye kuja kufika nyumbani, nikapata nafasi ya kwenda shule ya kata chekechea. Tena ilikuwa ni vita vikali, babangu kunipeleka shule ilikuja kuwa ni vita sana. Familia ilikaa, kwa nini nataka kumsomesha huyu mtoto? Hasa Mungu, sijaelewa Mungu alikuwa namna gani. Ndivyo nikakwenda kweli shule ya awali, nikaanza chekechea. Nilipomaliza mwaka wa kwanza kwenda darasa la kwanza ikashindikana. Nikabidi kama ikatokea misukosuko ya kukosa ada, nikaondoka. Ndipo nikaenda kwenye kituo cha kusomea ili kupata ufadhili. Ndipo nikaja kupata ufadhili 2012, nikaanza shule za private. Lakini huko nyuma kweli changamoto zilikuwa nyingi, sikuwahi kupata raha hata kidogo, kwa sababu ya maisha ambayo tuliyapitia ya mateso, ambapo ilifika mahali hatujui tunakula nini.
Okay.
Tulikupitia maisha magumu sana. Yamkini kwa tunaweza kupata uji wa chumvi leo, ikapita hata siku moja nzima mbili hamjapata.
Okay.
Na wakati huo kakaangu anasoma kwa kwanza. Kwa mimi na mama yangu ndo nazunguka naye. Mimi nikibeba mdogo wangu wa miaka miezi 3, 4, nikimbeba yeye afanye vibarua ili tuweze kula, kwa sababu wakati siwezi nikafanya kazi. Kwa hiyo inabidi mimi nimbebe mdogo wangu nimbembeleze mama yangu yeye afanye kazi za kulima, afanye kibarua kwa watu. Huku mimi nambeba yule mtoto ambaye ni mdogo, ambaye asingestahili hata mimi kumbeba, angetakiwa akae na mama yake amlee. Kwa hiyo ikapita hivyo. Ni sehemu fupi tu ya hapo nilipopita mpaka kupata neema ya kwenda shule ya private na kugundua utumishi, nikaanza utumishi.
Okay, sawa. Ulivo kabla ya kuwa bado mtumishi, tuendelee kubaki hapo. Vipi hali ya familia ilikuwa vipi? Je, ilikuwa inamjua Mungu au na wao walikuwa bado hawajamjua Mungu?
Kwa kweli familia yangu naweza nikasema mimi ndio wa kwanza kumjua Mungu katika familia ya kwangu.
Okay.
Na yamkini labda walikuwa wanasikia habari za Mungu lakini walizipuuza. Mimi ndio wa kwanza kumjua Mungu na watu wakajua kweli huyu mtu ana Mungu ndani yake. Kwa sababu hata nikiwa mdogo aliona mambo ndani yangu ya utumishi, lakini nikawa napuuza. Na nilipogundua niliwahi muuliza babu yangu, hivi mlijuaje mimi ni mtumishi? Akawa ananiambia jinsi ulivyokuwa unalea kondoo na mbuzi ndivyo ikasadifu jinsi unaweza kulea watu katika kiroho kwa imani. Kwa sababu ulivyokuwa unawalea vile kwa upendo. Kwa sababu nilipata hadithi siku moja nikiwa nachunga, nikiwa na akili za kitoto, nikawa nalea tu mbuzi mmoja nikiwa mezaa machungani, nikajikuta mimi nimevua sweta nikabaki nanyeshewa, nikabidi nimzuie yule kondoo asinyeshewe. Kwa hiyo ndio babu yangu akaniambia, ndipo tulivyogundua kwamba kweli ulikuwa una utumishi ndani yako.
Kwa sababu ulikuwa una ukarimu, unajua kulea. Na tukajifunza, wakawa wanasema tujifunza kwenye Biblia kwamba Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema. Kwa hiyo tukajua kumbe wewe ni mchungaji, lakini ilikuwa hatujajua jinsi ya kuendeleza kwa sababu hatukuamini kwamba waliona kweli ana utumishi, lakini hawakuamini kama nitafika mbali. Kwa hiyo wakapuuza kile kitu, wakapuuza kwa sababu pia familia ilikuwa imjui Mungu sana. Upande wa baba, upande wa mama walikuwa wanamjua sana, lakini mwenye mamlaka makubwa alikuwa ni upande wa baba. Kwa hiyo sikupata hiyo nafasi. Lakini pia ni kwa sababu ya vita ambavyo vilikuwepo. Vita upande wa baba ilikuwa kuna vita vikali sana, kwa sababu wao walikuwa katika upande wa ulimwengu mwingine, sio ulimwengu wa Mungu. Walikuwa hamjui Mungu, walikuwa na imani zingine. Kwa hiyo naona walikuwa wanajua nilicho nacho, lakini walikuwa wanapambana kupiga vita. Na siwezi nikasahau siku moja sisi na mama yangu tumekuwa ni kipindi na kuwa mimi nimekuwa tukifukuza wachawi sana nyumbani kwetu. Na bahati mbaya au nzuri, mimi ndio nilikuwa nikimwambia mama yangu mchawi huyo hapo amekuja nyumbani. Kuna mtu ameingia, amevaa nguo fulani. Ndio nilikuwa na upeo wa kuona hivyo. Kwa hivyo nilipofika. Kwa hiyo ndio mama yangu akawa anajua huyu mtu, akawa ananipalilia sasa, kwa sababu aliona kweli mtoto ana kitu cha kimungu ndani yake, kwa sababu anaonaje hivi vitu yeye, mbona wengine hawaone? Ndio akasema wengine hawaoni hichi kitu, lakini huyu anaona hichi kitu. Kwa hiyo nikabaki sasa kuendelea, akawa ananiambia sasa mshike sana Mungu. Ndipo mama alikuwa ananiambia mshike sana Mungu. Japokuwa yeye alikuwa mzingatie Mungu sana, lakini aliniimarisha mimi kumjua Mungu. Ndivyo naweza nikamsifu mama yangu kwa hilo. Hakuwa na habari za Mungu na wala hajasoma, lakini alimpenda sana Mungu. Alivyoona Mungu amenipa neema akapenda sana kunisisitiza mshike sana Mungu, lakini mimi sikujua ni kwa maana gani. Lakini kusema ukweli nilikuja kujua mbele kwenye utumishi wangu maana ya kumshika sana Mungu. Ndivyo nikapata nafasi kama nilivyoelezea, nikaenda shule ya private Ardali. Ndivyo nikaanza sasa kufanya utumishi rasmi kwa kujua.
Labda hapo umeelezea upande wa mama. Vipi upande wa baba? Ulimjua Mungu kabla ya baba?
Nilimjua Mungu kabla ya upande wa baba, kwa sababu mimi nilikaa upande wa mama kwa bibi yangu mzaa mama. Kwa sababu tulivyozaliwa sisi watatu wa kwanza, kwa baba yetu tulikataliwa.
Oh.
Kwa hiyo ikabidi tukae upande wa mama, kwa bibi upande wa mama tulelewe kule. Kwa hiyo sisi tunavyokuja kwa upande wa baba, sisi tunakuja sisi watatu tumekuwa tunamjua baba yetu ni huyu, mama yetu ni huyu. Japokuwa anakuja lakini alitukataa. Kwa hiyo tunakuja kumjua baba yetu rasmi, tunakuja nyumbani kwetu baada ya kikao cha familia kwao kukaa na kuona mbona huyu mtu anatelekeza watoto wake, familia yake kule. Wakalazimisha sasa tuletwe tuishi nyumbani kwetu, wakasema waletwe wakae kwao hivi na hivi, ndio tukapata neema.
Okay.
Lakini baada ya kumjua Mungu, nilimjua Mungu upande wa mama.
Yeah. Labda pengine unaweza ukatuelezea historia fupi baada ya wewe sasa kuokoka, ni vitu gani ambavyo vilibadilika kwenye maisha yako?
Kwa kweli vitu vilibadilika vingi, kwa sababu unapokuwa umeokoka kunena kwako kunabadilika, kuishi na watu kunabadilika, kuna vitu unaviweka kando. Labda nisemee kwa ujana wa sasa hivi, yani sasa ukigundua umeokoka ndivyo vitu vingi unaviweka pembeni, kwa sababu ujana una mambo mengi sana, na hasa ukiwa kama ni mtumishi wa Mungu afu una wito wa Mungu ndani yako. Sisemei kila mtumishi, ukishakuwa una wito, kuna wengine hafanyi kwa wito, anafanya kwa sababu amejua nikifanya huku nitapata kitu fulani. Hasa kwa sababu nilikuwa nina wito, kile kitu kinakusumbua, na ukikuwa una wito ndio changamoto zinakuja nyingi, kwa sababu sasa vinataka vikuangushe kule. Vishawishi vinakuwa vingi. Asikudanganye mtu. Mtumishi yote muulize ambao amesimama sasa hivi, amesimama katika huduma, atakwambia vishawishi viko vingi. Kuna vishawishi utapata tamaa, mbona ule mwingine amefanya utumishi amefanikiwa. Utaanza kulaumu, mbona mimi sadaka sipati. Hivyo ni vitu ambavyo unapitia kama mtumishi. Kuna wakati mwingine unalaumu, mbona hichi mimi sipati. Unaweza kupata vishawishi vya wanawake. Usipokuwa makini, wakati mwingine wanatumia wao wao kukuangusha. Wale wale wengine ulimwengu wa roho unawatumia wao kukutumia kuja kukuangusha kwenye utumishi ule uonekane kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu.
Okay.
Lakini ashukuru Mungu, neema ya Mungu inatulinda, inatuhifadhi. Tunaweza kuvuka huko. Bado sijamaliza safari ya utumishi, lakini tunaweza kuvuka. Lakini changamoto kweli ni nyingi.
Labda ulivyoanza kujua kwamba una karama ya utumishi, ulijiweka kwenye nafasi gani? Kwamba hapa nitakuwa nafanya utumishi kwa njia ya kujificha au labda kwa njia ya kujionyesha kila mtu ajue kwamba mimi ni mtumishi?
Kwa kweli nilivyoanza utumishi kwa mara ya kwanza, utumishi nilifanya hadharani sema nikiwa shuleni sana. Na pia nilifanya mahali pengine nikiwa nje na mazingira ya nyumbani kwetu.
Okay.
Na ni kwa sababu vita vilikuwa ni vikali.
Mm.
Niliwaza kufanya, walivyogundua tu kwamba nina utumishi, nitawaelezea mbele, walivyogundua nina utumishi, walivyosikia habari za mashuleni kwamba huyu mtoto ni mdogo lakini anaombea wengine, anaponya, anafungua mapepo, mapepo yanamtii.
Mm. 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 Mm.
Vita vikaanza kuwa vikali nyumbani.
Mm.
Kwa sababu upande wa nyumbani walikuwa wengi, walikuwa upande wa njia zingine za giza.
Mm.
Kwa hiyo sasa akaona huyu mtu kwenye familia atakuja kuharibu mambo yetu. Kwa hiyo vita vinazidi kuwa vikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilifika mahali huduma yangu nikawa siifanyi sana hadharani nikiwa nyumbani.
Mm.
Ukinikuta nyumbani utanikuta tu kama mtu wa kawaida.
Mm.
Na ni kwa sababu ilikuwa, lakini cha Mungu hakijifichi.
Mm.
Nilikuwa nikutana na mtu anambia, "Shalom mtumishi."
Mm.
Yamkini sijamwambia mimi ni mtumishi, lakini yeye anaona huyu ni mtumishi.
Mm. Eh.
Kwa wakati mwingine mtu anakushirikisha jambo lake, labda naomba uniombee jambo fulani.
Mm.
Anakuja mtu mzima.
Mm.
Sababu siku moja nilishangaa sana, mtu mzima tulikuwa tunasali naye kanisa moja.
Mm.
Akaniambia, mtumishi, naomba uniombee jambo langu fulani la familia yangu hili na hili.
Mm.
Hasa aliponiambia vile nilimwambia sawa tu, lakini niliogopa sana kwa sababu nilisema hasa mimi mdogo ananiambiaje, bala akamwambia mchungaji wake anamlea kiroho, ananifuataje mimi?
Mm. Mm.
Ilinichukua vigumu sana na ilinifanya nitafute watumishi ambao, maana nilipata neema ya kuwa na watumishi karibu yangu na wengine sasa hawapo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini na wao walinisaidia sana.
Mm.
Nilipitia hizo changamoto nyingi,
Mm.
wakawa wananilea, nikawa nawapasha habari kwamba kuna hivi na hivi vinanifukuta.
Mm.
Basi nao wakawa wananitia moyo, fanya fanya fanya, ndio mpaka sasa naweza kufanya utumishi nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni ngumu, na hata sasa naweza nikasema bado utumishi nyumbani ni mgumu, kwa sababu bado kwanza nyumbani hauaminiki kwamba ni mtumishi.
Okay. Mm. Mm.
Lakini tunajitia moyo kwa sababu hata Yesu alikataliwa kwao.
Okay.
Ndio.
Mm. Okay, ukiokoka kuna labda kwenye familia kuna namna ya kuweza kukupongeza au labda kwenye ukoo wako vipi? Kwenye ukoo wako ilikuwa vita ama walikupongeza kwa wewe kuwa mtumishi?
Kwa kweli mimi nilipongezwa kinyume, kwa sababu mimi walivyogundua nina habari ya Mungu kwanza wakaniuliza, wewe uko shuleni unapambana tu na habari za Mungu, masomo ya Mungu tu.
Mhm. Mm. Mm.
Masomo ya Mungu unaenda wapi? Wachungaji wamekuwa wengi sasa hivi.
Mm.
Utapata pesa wapi?
Mm.
Tafuta masomo ya duniani, kuwa mwanasayansi, kuwa mtu mfanya biashara.
Mm. Mm.
Unaangalia mambo ya Biblia, utafika wapi wewe?
Mm.
Kwa hiyo ni vita. Mimi kupongezwa kwangu ilikuwa ni majungu kwa familia yangu.
Mm.
Kwa hiyo waliokuwa wananitia moyo ni wachache sana.
Mm.
Tena waliokuwa wananitia moyo ni watu baki, watu ambao hawana historia na mimi.
Mm.
Walikuwa wanaona kile kitu, kwa hiyo huyu mtu ana kitu fulani.
Mm.
Lakini kweli kwa upande wa familia, ndugu zangu wa karibu, wao ndio walikuwa chachu ya mimi kunirudisha nyuma nione kama utumishi ni mchongo.
Mm.
Kuniambia sasa hichi kitu hakiwezekani, fanya mambo ya duniani, utafika mbali, achana na masomo ya Biblia, utakata tamaa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa kweli, kusema kweli, mimi sijawahi kupongezwa na ndugu yangu kwamba hichi kitu ni kizuri zaidi ya mama yangu na familia yangu wale wa karibu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu, baba yangu alikuwa ni mlevi toka mimi nazaliwa.
Mm.
Lakini naye alinipongeza kwa kuniambia fanya kazi ya Mungu.
Mm.
Baadaye mwishoni ndo baba yangu alijua nina karama fulani ya Mungu. Na ulevi aliendelea hasa ndo akaanza kunipongeza, kunisisitiza endelea mshikilia Mungu, hubiri sana.
Mhm. Mm.
Tena akinisisitiza nihubiri kwa wingi.
Mm.
Alikuwa akinitafutia nafasi za kuhubiri sana.
Mm.
Alijua nina kitu fulani.
Mm.
Lakini kweli kwa nje ya hapo mimi nilipongezwa negative kwa 90%.
Mm.
Watu wengi walinipongeza kwa kunirudisha nyuma niache utumishi.
Mm.
Kwa hizo 10% ndio hizo za familia kwangu, kuzaliwa kwangu na watu wa nje na familia kwangu.
Mm. Mm.
Lakini vita vilikuwa ni vikali kuanzia watumishi wa kanisani kwangu.
Mm. Mm.
Wakawa wananipiga vita.
Mm.
Kwa sababu wengine watumishi waliona kweli ninacho kile kitu, wakaona kwamba nitakuja kuharibu kazi zao.
Okay.
Kwa hiyo wakaona wao watakuja kutuzidi, atafika mbali.
Mm.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo kwa msingi nilipitia juu ya utumishi.
Mm. Mm. Kila binadamu huwa anapitia changamoto na ana njia yake ya kuzitatua hizo changamoto. Wewe ulivyojua kabisa kwenye familia yangu nilivyookoka kwamba kuna changamoto inaweza ikatokea katika familia. Kwa hiyo wewe ulifanya nini ili kuepukana na hizo changamoto? Mhm.
Kwa kweli siwezi nikasema niliepukana nazo zote.
Mhm. Mm.
Mimi nikiwa nafanya utumishi, kwa sababu bado ilikuwa ni utumishi mchanga, sikujua kwamba safari inahitaji moyo.
Mm.
Nilikuja kujua nilikuwa kama Elia hapo nyuma, maana Elia alifika mahali akaambia Mungu bora nife sasa.
Okay. Mm.
Na mimi nilifika mahali mimi nikiwa nahubiri, nikiwa tena mashuleni, nikikasirishwa kidogo naweza nikasema sihubiri tena, na naweza nisubiri wiki nzima.
Mm. Eh.
Wakija kunaomba hubiri basi, nawaambia hapana, sihubiri tena.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa bado sijajua kwamba ile ni kazi yangu, ni huduma nilionayo, ndio vita ambavyo nakutana navyo. Kama mfanyabiashara nakutana na vita vya hasara, na mimi ndio vita vyangu vile katika utumishi. Mimi sikujua kile, kwa wakati mwingine nikawa nagoma kufanya. Wakati mwingine sana niliviepuka, nikasema nikaenda kufunga eti na kuomba kwa sababu naomba hivi vita ni vita. Vingine nilikataa kidunia nikaacha. Kwa hiyo ndio makosa ambayo nilianza kuyapitia madogo madogo. Na wakati mwingine nilirudisha nyuma kwa sababu nilikaa mbali na Mungu kidogo. Ndio.
Kuna changamoto nyingine huenda ikaweza kutokea kwa sababu ukiokoka ina maana kwamba ni jambo la kiroho. Je, vipi ushapata changamoto za kutumiwa vitu vya kiroho au vita, sio vita ya kimwili, vita ya kiroho? Je, ushaitumiwa vitu kama mapaka?
Kwa kweli vita ni vingi na vita vyangu vikubwa vilianzia nikiwa sekondari sasa. Endelee pale baada ya shule ya msingi, vita vilikuwa vikubwa sana nikiwa sekondari Ardali. Maana mimi nakumbuka nilianza Ardali nikiwa form 1, tena nilikuwa kijana mdogo. Nilipofika pale kwa sababu mimi na utumishi, nilipofika tu habari ya huduma ikawa iko ndani yangu. Kweli ilikuwa ni shule ya dini, lakini mimi sikuridhika na ile ibada ya asubuhi na jioni. Nilitaka niwe usiku saa 8. Sikujalisha kwamba nitakuwa niamke saa 10, lakini nilipenda kuamka usiku na kuomba. Lakini kwa kuomba kwangu pale, vita vilianzia pale. Vita vilianzia pale, asikwambie mtu, kwa sababu nilianza maombi ya usiku na rafiki yangu aitwaye Baraka Gideon. Sasa tulivyokuwa tunafanya ibada za usiku, ikafika mahali tukapigwa vita. Tukaambiwa mnasumbua wengine, mnaomba omba usiku. Kwa hiyo tulipitia vita vikali kwamba hakuna tena kufanya maombi ya usiku. Kwa wale maombi yalivyokuwa makali, ndio ikachochea kule watu kutuzuia kufanya maombi. Kwa hiyo tukawa tunaambiwa hakuna tena kufanya huduma, hakuna tena kufanya huduma. Kwa hiyo tukajitahidi, tukajitahidi, tukajitahidi. Rafiki yangu alikata tamaa akarudi nyuma. Mimi nikaendelea kufanya. Wakati mwingine nilifanya kwa siri. Nilikuwa naenda kuomba sehemu hatarishi ya maisha yangu. Kwa sababu yamkini nyoka angeweza akaniuma usiku ule.
Ilikuwa ni sehemu gani?
Nilikuwa nakwenda sehemu kama uwanja wa shule ambao una nyasi nyingi. Kwa hiyo yamkini wakati mwingine ningeweza kukutana na nyoka, lakini mimi naamini Kristo alikuwa ananilinda tu kwa nafasi yake, kwa sababu sikufanya cha kwangu, nilikuwa nafanya cha kwake. Lakini kweli nilikuwa naamka usiku kwa sababu sasa ukienda kuomba darasani ni vita, utasema umeenda kufanya nini? Lakini kwa sababu ilikuwa ni usiku naamka watu wamelala wote, nikienda kuomba kule naona nilikuwa niko sawa kwa sababu ya hivyo. Lakini sitakaa nisahau siku moja nimeamka usiku majira ya saa 8. Ninataka kwenda kuomba, nikakutana na mambo wengi sana wanapiga ukunga. Sasa nikajiuliza hawa mambo wanapiga ukunga kwa sababu gani? Alafu mbona watu wote huku ndani bwenini hawasikii hawa mambo wanapiga ukunga na wanapiga kelele, wamewezaje kulala wakati kelele kidogo tu wanaamkaga? Nikashindwa kuelewa. Nikaokota jiwe, nikalenga, nikashangaa wale mambo hawasogei. Wananitazama tu. Lakini sikujua ujasiri niliupata wapi. Na nakumbuka kipindi hicho imani ilikuwa kubwa sana, nadhani nikasema. Nikasema kama liwale na liwe, ngoja nitoke. Nikatoka nikapita katikati yao
Usiku wa manane.
usiku wa manane saa 8. Nikasema mimi naenda kuomba mpaka saa 10 muda wa kuamka, niingie niamke na wengine. Sasa nikasema nikatoka nikapita katikati yao. Nikashangaa tu wamesogea pembeni wale mambo wakanipisha. Lakini wanapiga kelele. Nikafika kwenye bwalo la shule nakumbuka.
Kwa hiyo ulivyopita bado umewacha mbwa wanapiga kelele.
Wanapiga kelele na nilivyopita mimi nikashangaa wakaanza kunifuata mimi. Hawapigi tena kelele pale mabwenini, wakaanza kunifuata mimi ninapoelekea. Nikaenda. Nilivyoenda bwaloni nikaanza kuomba. Nilivyoanza kuomba wakawa wanapiga sasa kelele kwa sauti. Kwa yale maombi yangu kama alikuwa yasikiki sasa kule, kama vile yale maombi yalikuwa yanazuiliwa yasifike kule ambapo, na maana nilikuwa naombea shule yangu sana.
Kwa kadri unavyokuwa unaomba ni kadri na wao walivyokuwa wanaongeza sauti.
Wanaongeza sauti yale maombi yasisikike. Sasa na mimi napaza sauti nazidisha, ikafika mahali nikaona sauti yangu inazidiwa nao. Nikabidi niende, nikabidi nikasema sasa Mungu naomba nawaziba vinywa hawa mambwa wote. Hawataweza kunizuru kwa jambo lolote. Naenda nitafanya huduma yangu, nao nawafunga vinywa vyao kuanzia sasa hawataongea tena. Na huko walipotoka warudi. Nikashangaa wakakaa kimya.
Na ndio toka siku hiyo sikuwaona tena.
Mm.
Lakini pia changamoto zingine mimi nakumbuka sitakaa nisahau.
Mm. Mm.
Siku moja tunafanya huduma, tukawa tumefunga maombi ya siku 3.
Mm. Mhm.
Tukawa tunafanya ukombozi wa shule.
Mm.
Tukaomba, tukaomba sana.
Mm.
Tulivyokuwa tunaomba,
Mm.
tukafanya siku hiyo, siku ya Jumapili, ibada kubwa.
Mm.
Watoto wakafunguliwa sana. Mimi nilishangaa mara ya kwanza mapepo yanatoka watu.
Mm. Mm.
Sasa mapepo yalivyokuwa mengi, lakini kwa sababu imani ilikuwa kubwa, ilifika mahali unatumia ishara tu mtu anafunguliwa.
Mhm. Eh. Mm. Mm.
Yaani haina haja ya kumwombea mtu.
Mm.
Ukimwekea mtu mkono anaanguka, ukimwekea mkono kusema funguliwa anafunguliwa.
Mm. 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 Kwa maana kwamba ushapanda kiwango.
Yaani sasa kwa unafika vile uhitaji tena kumwombea mtu kwa kukesha kufanya kitu kidogo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikaja kufika stage kwamba kukemea mapepo sio kazi kubwa.
Mm.
Ni kazi ndogo. Na mimi nikagundua kumbe Yesu alivyoambia wanafunzi wake, msijisifie mnakemea mapepo ni kazi ndogo.
Mm.
Nikagundua kwamba ni imani yako tu pepo anakutia anaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa siku hiyo tukafanya maombi makubwa sana.
Mm.
Tulifanya ile maombi, ilikuwa ni siku ya Jumapili, niko na rafiki yangu Pastor Abel Ogenes Ngene, ni marehemu kwa sasa.
Mm.
Tukafanya naye ibada.
Mm.
Siku ya Jumatatu naamka nikawa naumwa, macho yakawa yamevimba kabisa.
Mm.
Nikakutana na rafiki yangu mchungaji pastor, nikamwambia pastor, hivi hii ni nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu niliwahi kumuuliza, kwa sababu yeye ni mtu mzima, ni baba wa familia, ni mchungaji wa muda mrefu, ameshahubiri nchi nyingi sana duniani.
Mm. Mm.
Nikataka nimuulize hii nchi ni nini?
Mm. Kwa hiyo uliamka asubuhi ukakuta macho yamevimba.
Macho yamevimba tu.
Okay.
Nikataka nimuulize hichi ni nini?
Mm.
Kwa sababu mimi sijui.
Mm.
Kwa sababu sikujua vita vinakuja kwa design hiyo. Nimeshazoea vile vita vidogo vidogo vya size.
Mm.
Sasa nikaona kumbe imani inavyozidi kuwa ndio imani vita vinavizidi kuwa vikubwa.
Mm.
Nikaondoka pale.
Mm.
Akaniambia ni vita tu, tuombe. Tukaomba pale ofisini, tukaondoka.
Mm.
Akaniambia hamna shida. Kesho yake nikaamka macho yamekuwa mekundu yote.
Mhm.
Kwa hata macho yalikuwa jana yamevimba, kesho nikaamka kama mekundu yote.
Mhm. Yamekuwa mekundu pamoja na kuvimba au yamekuwa mekundu tu?
Yamekuwa mekundu na kuvimba. Ule uvimbe ulibaki pale pale kama mekundu.
Okay. Mm. Mm.
Sasa mkuu wa shule akaniambia sasa wewe nenda nyumbani katibiwe macho, maana macho yamepata shida.
Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza mkuu wa shule, mimi macho yangu yana shida gani? Mbona jana tu nilikuwa sawa? Nimepata shida gani sasa?
Mm. Mhm.
Akaniambia nenda tu hospitalini kapime.
Mm.
Nikaambia sawa, nikaondoka.
Mm. Mm.
Nilipokwenda kupima hospitalini akaniambia una allergy ya vumbi.
Mm. Mm.
Nikauliza mbona ninapoishi hakuna vumbi?
Mhm.
Akaniambia sawa.
Mm.
Nikarudi nyumbani nikawa nimepewa madawa.
Yeah.
Nilipopewa madawa nikafika nikamwambia mama yangu nimepewa dawa hizi hapa.
Mm. Mm.
Ya nini? Nikamwambia wameniambia nina allergy ya vumbi. Akaniambia umepatia wapi hiyo allergy ya hiyo vumbi?
Mm.
Nikamwambia mimi sijui, lakini nimeambiwa nina allergy fulani.
Mm.
Nikafika hapo, lakini sasa mama yangu akaniambia basi tumia.
Mm.
Nikamwambia mama, mimi siwezi kutumia hizi dawa, mimi siumwi macho.
Mm.
Ni vita tu hivi ambavyo vinanikuta, mimi naviacha.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nimepewa likizo ya wiki 2 nyumbani.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama, mimi kesho narudi shuleni.
Mhm.
Silale, narudi shuleni kwangu nikafanya huduma yangu.
Mm. Mm. Mm.
Akakataa. Kweli kesho nikaamka, ashukuriwe Mungu, nikakuta uvimbe wa machoni umeisha.
Mm. Mm.
Uwekundu ndo umebaki.
Mm.
Nikaona labda imani yangu ile kidogo kuamini kwamba mimi siumwi, ni hali tu ni vita.
Mm.
Ule uvimbe ukawa umeisha.
Mhm.
Nikarudi shule.
Mm.
Nilivyorudi shule
Na uvimbe uliisha hujatumia dawa?
sikutumia dawa, yani ile dawa nilivyopewa sikuitumia na kabisa, nilikataa.
Mhm. Mm.
Nikasema tu kama itaniletea shida ya macho acha tu iwe hivyo.
Mm.
Wakawa wanashindwa, wakaamua kunitoa uongozi wa urais wa shule kwa sababu sinakuwa na mamlaka makubwa. Kwa sababu wakinitoa kule nikibaki na utumishi nitakuwa kuna vitu vikubwa sisi ningefanya, kwa sababu tena sio kiongozi mkubwa wa shule. Kwa wakaona wanitoe kule. Kwa walivyonitoa kule kweli nguvu ilipungua, lakini pia utumishi ulichachamaa. Kumbe walivyonitoa mzigo wakaona wameniangusha, kumbe ni kwamba wameniongezea kasi kubwa. Kwa sababu sasa nikaconcentrate kumtumikia sasa Mungu, sasa ule uongozi wa shule unilemee mimi na Mungu tu sasa. Kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nashindwa kufunga maombi ya muda mrefu, kwa sababu wakati mwingine nitakuwa nawasimamia wanafunzi, ule muda watoto wanaenda kula lazima na mimi niwasimamie wamekula. Kwa hiyo inanifanya muda wa kufunga unakuwa mdogo. Kwa hiyo nilivyokuwa ni kiongozi wa dini tu nafunga, wakienda kula mimi niko kwenye maombi yangu. Ni ukienda hivi niko kwenye yani hainisumbui kwa sababu niko kwenye maombi ya kufunga.
Kwa hiyo ilifika neema hiyo, nikafika kule. Kwa hiyo neema ikanijia, nikapata fursa kwa neema hiyo. Kwa huku ulikuja kwa sababu pia nilikuja nikapata neema kwa sababu tulisoma shule ambayo ina mchanganyiko wa madhehebu yote. Sasa mimi nakumbuka kwanza siku moja nilikuwa tunasoma na Waislamu, wakafika kipindi cha mfungo tu, wakazuiliwa kufunga. Mimi nakumbuka nilimuomba Mungu kibali tu, naomba naenda kuongea na mkuu wa shule, naomba unipe kibali niongee naye kwa hekima. Kwa sababu viongozi wa kwao Waislamu walienda nao wakaongea nao wakashindwa. Nikaomba kile kibali, nikamfuata, nikamwomba mkuu wa shule, nikamwambia unajua sisi wote kila mtu ana imani yake. Hebu naomba uwape hao watu kibali wafunge, kwa sababu si wanafunga kwao, hawafungi kuomba kitu kibaya. Mwingine wanafunga kuombea shule, kuombea masomo yao. Huwezi kuwazuia, acha watu waombe. Toka siku hiyo ndo akapataga neema ya kuwa Waislamu wanafunga shuleni. Ni kitu ambacho ilikuwa ni adimu. Na hicho kitu nimekiexperience kwenye maisha yangu. Mimi sina huduma, utumishi wangu sio huduma wa kufungua kanisa na kulihudumia pale. Nikifanya hivyo najidanganya mwenyewe. Mimi ni yule mtu ambaye kufika mahali hakuna huduma ya Mungu, nikizalishe kikue, niondoke nikazalishe pengine. Kwa hiyo hicho ndio kilichonikuta. Kwa hiyo nikaondoka pale, nikafika pale. Tukaendelea tukafanya utumishi vile, niko na rafiki yangu Pastor Abel Ngene. Wakati huo kwanza yeye mwenyewe alivyogundua nina utumishi mkubwa, akawa anapenda na ubiri yeye, wakati wa kufanya maombi makubwa ananiambia fanya maombi Baraka, ongoza maombi haya. Kwa sababu aligundua huyu ni mtoto lakini ana kitu kikubwa. Kwa hiyo akawa anakiheshimu kile ambacho nimekibeba na akawa anakilea. Tena wakati fulani akaniahidi akaniambia soma tu kwa bidii sana, maliza form 6. Kuna nafasi nimepata Finland ya kwenda kusimamia kanisa, utaenda kusimamia huko. Kwa hiyo nikapata ile neema, nikawa nasoma kwa bidii, afu namtafuta sasa Mungu, naomba kila siku, nafunga, naomba Mungu. Na nitamaliza shule, naenda kusoma Finland, naenda kusimamia utumishi wako, naenda kufanya utumishi wako. Sababu wakati huo kipindi nasema tu ukifanya huduma nje ni raha sana. Kwa hiyo sikujua kwamba kuna umuhimu wa kufanya huduma kwanza ndani, kwa sababu hujamaliza watu wa kwako. Nikawa naenda vile. Kwa hiyo nikafanya huduma vile, tukaendelea naye. Ikakaribia kumaliza shule. Huduma ya shule, kumbukumbu ya mwisho nikiwa nasoma sekondari Ardali. Nakumbuka tu ni kwamba tuko kwenye mitihani ya taifa, tunaingia mitihani ya taifa. Yaani leo tunafanya mtihani, kesho tunafanya mtihani, leo usiku wa leo. Nikaita darasa langu la mitihani ambayo tunafanya nayo form 4 ya kwangu. Nikawaambia Biblia inasema heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Ndio, hebu naombeni, hiyo ni kipindi cha mtihani, hebu muwe mna mwisho mwema. Kama ulikuwa unaharibu sehemu fulani, hebu jirekebishe, alafu hapa mwisho maliza mitihani vizuri. Kilikuwa kitokea cha ajabu sana kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mimi nikalala usiku. Asubuhi naamka nakutana na jopo la uongozi wa shule mkubwa sana. Hasa mimi siku hiyo nimechoka, nimeamka saa 2. Nikasema mkuu wa shule ametoka wapi saa hizi, makamu wa shule ametoka wapi, mwalimu wa taaluma, uongozi wa shule mpaka mwenye shule. Hasa mimi niko surprised kwenda, nikatoka zangu wala sielewi chochote, nikaona labda amekuja tu kwa sababu tunafanya mitihani ya taifa, amekuja tu. Kwa hiyo mimi sijui kitu ambacho ni kikubwa kipo. Hasa nimefika wale wanafunzi wenzangu wa form 4 wakanifuata, akaniambia hakika Baraka wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani tutakukumbuka kwa sana. Unajua unavyoendelea kufanya utumishi muujiza unavyotokea ndivyo wanakujua, kwa sababu ilifika mahali watoto wananishirikisha mahitaji ya nyumbani kwao. Wakati mwingine wazazi wakanijua sasa. Wakija Visintide, tuitie yule mtumishi ambao anawaombeaga. Mzazi anakushirikisha mambo ya nyumbani kwake. Yaani mwingine ni mwanafunzi, mzazi anakuomba umuombe mambo ya familia kwake. Tukawa tunaenda vile. Nikaamka, watoto wakaniambia hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unajua jana umetuambia heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Hivi unajua kuna watoto walitoroka shuleni wa form 4 wakaenda nje ya shule kuruka huko, wengine wakaonekana wanakunywa pombe. Hivi unajua wamekamatwa. Sasa hapo wameambiwa mitihani watafanya chini ya usimamizi kwenda nyumbani kwao, kama ni wadaa atajua yeye mwenyewe atakuja kufanya mitihani hivyo. Lakini mimi nakumbuka kumbe hicho ndio Mungu alinitengenezea muujiza kwa wale wanafunzi wajue kwamba ule mtu ana Mungu. Kwamba hata wanapomaliza wakipitia changamoto ambao waweze kunishirikisha niwasaidie, kwa sababu hata sasa wananishirikisha, wananipigia simu, mchungaji tuombe jambo hili na hili. Lakini kumbe ni muujiza wa Mungu ambao ulipitishwa mwisho ili watambue wasiende kule wakasahau. Kweli kwa bahati mbaya nilihuzunika sana kwa sababu nilipomaliza shule mwaka unaofuata pastor ule rafiki yangu alifariki. Kama vile ndoto yangu ya utumishi ilianza kufa. Kwa sababu alikuwa ananilea kiroho, au isitoshe alishaweka maono mengi sana juu yangu juu ya utumishi. Sasa alipoondoka niliona kama utumishi wangu umekufa. Kwa sababu sasa role model wangu ameondoka, wale ambao niliokuwa nao wa karibu hawataki mimi niende mbele. Nafikaje?
Kwa hiyo ikawa ni changamoto, nikawa naenda hivyo. Nikatoka. Ikamaliza mwaka kwanza, matokeo yakatoka, nikataka kwenda advance. Nikapangwa Masaini kwenda kusoma advance shule. Nikaenda shuleni, bahati mbaya kwa sababu Mungu ana makusudi yake, nikafika shule imefungwa, mimi sikujua. Nikakuta watoto watatu wamebaki. Ndio walikuwa marafiki zangu wa kwanza. Siku ya kwanza nimelala shuleni, mimi sina habari yoyote ile. Nikalala siku ya kwanza. Siku ya pili ndivyo, siku ya pili nikaambia wale wanafunzi ambao nimewakuta, jamani, naombeni tufanye tu maombi, tuombe. Tusilale kienyeji, tuwe na maombi. Nikaambia sawa. Ile kwenye kuomba usiku nikasema, Mungu, mimi nimefika katika ardhi hii naiweka kuwa chini yangu. Hakuna ambapo kitakuwa tena juu yangu. Kama kuna ambavyo vilikuwepo, mimi naitisha kuwa chini yangu kuanzia sasa. Nilipomaliza vile usiku vita vikawa vikali sana. Usiku sasa wakawa wanakuja watu, mithili ya watu kabisa, unaona watu wanakuja. Nikapambana, vita vya kiroho vilikuwa ni vikali sana. Yaani kwa mtumishi ambao anaelewa watumishi, anaelewa vita vya kiroho vinavyokuja. Usiku huo ulikuwa ni wa vita vikubwa sana. Sasa mwalimu mmoja Msukuma nikamwambia, mwalimu, kuna shida gani kwenye shule yenu? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mbona kama alikuwa anapigana na watu wa ardhi hii? Ndivyo akanipa historia ya ile shule. Akaniambia wewe, nikamwambia umejua? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Niko hapa ni ya kwangu, hii ni mali yangu. Sasa nataka kujua kuna nini. Akaniambia shule hii ardhi imetapeliwaga, alimdhulumu mzee ili shamba wakajenga shule pasipo kumfidia. Sasa nikafika pale, nilipopata ile historia nikawa nina uzito kwa kuwa na maombi mazito. Hapo wakati huo niko mwenyewe, shule haina mambo ya dini, haina kitu. Nikakaa, shule ikafunguliwa. Nikasema sasa Mungu, mimi vita sitaziweza peke yangu. Ngoja nianzishe ibada ya asubuhi na jioni. Neema ya Mungu nikapata mwalimu mmoja. Naonekana yule mwalimu alikuwa hajapata mwanafunzi ambaye ana muamko wa Mungu ambao angefanya naye msupport. Nikaanza. Vita vikawa vikali. Kwa nini unafanya maombi? Kwa nini? Ile kipindi cha dini kakataliwa. Wakati mimi nilivyokuwa niko pale, ilikuwa na kipindi cha dini. Masomo ni saa 2 usiku yanaanza mpaka saa 4. Hii saa 1 mpaka saa 2 hakuna kitu chochote. Nikasema ile saa moja ngoja tutumie kumtafuta Mungu. Tuingie kwenye ibada, tusikize neno, tuingie kwenye maombi, tumwabudu Mungu. Mbona inafanya jambo la heri sana? Japokuwa tulianza, nilisumbuka kwa sababu nilianza na wanafunzi watatu wanne kwenye huduma hiyo. Nikakaa. Tukaanza vita kwa vikali. Mkuu wa shule akapinga. Wa kwanza mkuu wa shule akakataa. Na baadaye nikaja kugundua tu yule mkuu wa shule alikuwa na njia zake, alikuwa anataka yule Mungu mwingine. Kwa hiyo nikagundua alikuwa anaharibu mambo yake, kwa hiyo hataki kile ambacho nimekileta. Vita vikawa vikali, akawa anakataa. Kafika mahali tukaendelea tukaendelea tukaendelea, nikaomba kibali. Nikafika, nikamwambia mkuu wa shule, hivi unajua sheria Tanzania hakuna hata siku moja sheria ambayo inamzuia mtu wote kufanya ibada. Ibada ni yake kila mtu, sio jambo baya. Hasa unatuzuia kufanya ibada kwa sababu gani? Mbona hata kalenda shule zote zinafanya ibada kabla ya masomo? Mbona hata Tanzania ikifanya vikao vyake hata rais akiwa mahali na ibada inafanyika kwanza ndio vitu vingine vifanyike. Na sisi kabla ya kusoma tunahitaji kuwa na maombi. Nikamfesi mkuu wa shule, akaguna, akakataa. Hasa nikaenda nikaingia kwenye kipindi cha maombi, nikaambia wanafunzi mimi hili jambo limekuwa ligumu. Nendeni na nyie ongeeni. Na nyie mnamhitaji Mungu, nendeni. Tukaenda. Mkuu wa shule alipoona nimepata wafuasi wachache wenye nguvu ambao wana msimamo na dini, akaishiwa nguvu. Walimu wengine wakamwambia mbona ni jambo jema tu, waachie. Akakubali kishingo upande, lakini amekubali, lakini sasa vita vinakuja kuwa ni vya kwangu. Vita vikawa vikubwa, nikatafutiwa vigezo vya kufukuzwa shule. Wakati mwingine ndo mara ya kwanza mimi kupata suspension ya kurudi nyumbani. Mpaka nyumbani walishangaa. Kwanza naanza chekechea mpaka nafika huko juu. Nafika form 5 ndo napewa suspension, nimefanya makosa kurudi nyumbani. Yaani ni sababu nimetafutiwa. Kwamba nikienda nimepewa suspension ya wiki 2. Kwamba mpaka nirudi ile kikundi kimekufa cha maombi. Ile maombi hakuna tena. Nikaondoka. Niliporudi nikawa napigia shuleni ule mwalimu, naambia ule mwalimu, naomba jamani ile kikundi changu cha maombi kisife. Naomba tu. Madam, naomba ukilee kile kikundi. Naomba. Naomba madam, kuna siku utapata thawabu yako. Kuna wakati utaomba lakini mambo yako yataenda vile.
Kweli nilimtamkia yule mwanadamu, ilikuwa ni unabii. Kuna wakati akaja akaniambia ilikuwa siombi lakini napata majibu ya maombi yangu. Kwa hiyo tukaendelea kuomba vile, nikarudi shuleni kikundi cha maombi. Kweli Mungu akasaidia, kaja ikakasimama. Lakini vita vikaja vikaendelea. Huko huko nikiwa nifanya huduma shuleni, Mungu akataka kunitambulisha sasa katika dunia ya sasa. Sasa Mungu alipotaka kunitambulisha dunia ya watu wote sasa wajue mimi ni mtumishi wa namna gani. Mimi nakumbuka nikiwa niko form 5, mtoto mmoja babake akafariki. Alipofariki tukaandaa salamu za rambirambi za wanafunzi, tukachanga pesa zetu, tukasema tukazikabidhi. Na mimi nikawa katika jopo la watu watatu wa kwenda. Tulipofika kwenye msiba tukapewa nafasi za salamu za rambirambi. Yule mmoja akaniambia mimi nitakabidhi, wewe utatoa tu neno la kusemea juu ya rambirambi utaongea. Wakati wote mimi nilikuwa napenda kuongelea habari za maneno ya Biblia. Sijui historia ile familia, lakini nilisikia tu, nikamwambia tu, nikatoa usia kwa familia waliofiwa na baba, nikamwambia baba yenu sasa hivi amekufa, Mungu ndio baba yenu, na wewe mama Mungu ndio mume wa jane, mtegemeeni sana. Wakati wote muiteni Mungu kwenye changamoto, msipigane wenyewe. Nikamwambia tu wale watu pia wenye msiba, nikamwambia watu ambao wataipiga hii familia wanampiga Mungu. Kwa sababu Mungu ndio baba wa yatima. Kama mnaanza kumpiga Mungu sasa, sio yule baba tena, na vita vya Mungu hamtaviweza. Tukaondoka vile. Tulivyoondoka, baada ya siku tatu walipomaliza kutoka, baada walivyoenda kanisani wiki ya kwanza ya pili, mzee mmoja akainuka sasa kutaka kumfunga kijana ule baba aliyofariki. Yule binti sasa akawa anajua naomba. Mama yake akamwambia, mwambie ule mtumishi ambaye alisema Mungu atatupigania. Mwambie vita vimeinuka. Nakumbuka kwa ni siku ya Ijumaa. Ndio muujiza wa kwanza ambao nilifanya. Watu wakashangaa sana. Akaniambia mwambie. Hasa wakati huo ni Ijumaa jioni, kesho anatakuwa aende mahakamani. Akawa ananiambia nafanyaje? Sikujua nimetamka vipi, lakini nilitamka kwa imani. Nikamwambia kesho msiogope kufika mahakamani, fikeni tu. Mungu ndio hakimu mkuu. Huyo mtu mfikeni mahakamani, si anaamua kuitesa familia, Mungu atawapigania. Akaniambia tafadhali, nikamwambia fikeni mahakamani, lakini msiogope wala msishangae. Msiseme ni uchawi. Mtakapofika yule mtu atakuwa bubu, atakapoulizwa na hakimu maswali atashindwa kujibu, atakuwa bubu. Atabaki anamwangalia hakimu tu. Tena ataonekana amedharau mahakama. Kwa hiyo amekuja kuitesa ile familia. Kwa hiyo ilipofika vile kweli, walifika mahakamani, yule jamaa akawa bubu. Kwa hiyo alipokuwa bubu, kesi wakashinda. Kwa hiyo ikawa ni ushuhuda wa kwangu mkubwa sana, kwa sababu dunia ilitambua kwamba yule Mungu wa fulani yupo anatenda kazi, kwa sababu Mungu alidhihirika pale. Kwa hiyo kanijengea sasa yule mama, ile familia ikawa ndio shuhuda wa kwangu kutangaza kwamba ule tukao, nikawa napokea simu nyingi sana za watu kutaka huduma kwangu, kwa sababu waliona Mungu wa huyu mbona anajibu. Tukawa tunafanya huduma kwa njia hiyo, nikaendelea, nikaendelea. Kweli vita vikawa ni vikali pale shuleni. Lakini neema ilizidi kuwa kubwa, kwa sababu mpaka sasa nimeanzisha kile kikundi cha maombi nilivyoanzisha mpaka leo ninavyosema hivi, ile shule ina kikundi cha maombi. Hata mtu akienda inaitwa Naisinya Secondary School, iko Manyara Mererani. Ukienda tu pale utauliza tu. Ukiuliza habari ya ibada za asubuhi na jioni ameanzisha, na atakwambia tu ni Pastor Baraka Emmanuel Mollel. Mwanafunzi ambaye alikuja wa kwanza ndio akawaza hichi kitu kinataka kuwepo, na mpaka sasa kipo. Ni kwa sababu niliwaza kile kitu, neema nilipata, nikakipalilia na kimekuwa kikubwa. Na mpaka leo watumishi wanakuja wanazaliwa pale. Kila anapoondoka mtumishi wa zamu hii, anakuja mwingine ambaye anaweza kufanya kile jambo. Kwa hiyo utumishi ukawa umekuwa. Kwa hiyo pale ile ni mbegu pia nimepanda. Kwa hiyo ni mbegu nimepanda mbili mpaka sasa. Na sasa nilipomaliza, mpaka sasa mimi sijaenda chuo kwa sababu nataka kwenda chuo cha utumishi. Nimehangaika kutafuta vyuo vingi vya utumishi kwa sababu mpaka sasa nataka kwenda. Sikutaka, watu wengi, washauri wengi, baba zangu wengi wameshauri nenda chuo cha duniani cha sasa. Wote nimewakatalia na ni watu wangu wa heshima sana. Nikamwambia mimi duniani mimi sipo. Mimi kazi yangu ni utumishi, mtanilazimisha tu. Mbona mimi huko sina ubinako? Kwa hiyo wamenilazimisha, wamefika mahali wamekata tamaa. Kwamba huyu mtu ambiliki tena, akimwambia habari ya mambo ya duniani ya chuo, mambo ya somo duniani hataki. Tumwache tu mpaka siku atakapofanya hivyo. Na ndio hapa sasa ni mimi nipo. Nafanya tu huduma ya, nilikuwa ninafanya huduma Sunrise Radio. Nimetumia Sunrise Radio kufanya huduma yangu ya maombi, nilikuwa natumia saa 3 usiku. Niko na rafiki yangu anaitwa Pastor Ivan, Prophet Ivan, sasa hivi yuko Dar es Salaam kihuduma. Na nimetumia Radio 5 yuko kule Njiro.
Kwa hiyo nikafanya huduma vile, nikaja nikashindwa kwa sababu mimi ndo nimemaliza shule. Sasa mapato ya kuendesha ile kipindi ikawa ni kigumu. Kipindi kimoja lisali moja ni 150,000 huku kwingine.
Labda kwa kuhitimisha, kuna mtazamaji anayekutizama hapa sasa hivi anatamani naye kuwa kiongozi, una ushauri gani wa kumshauri?
Kwa kweli kama ukiwa na maono usikate tamaa. Kukata tamaa ni hatua ya mwisho. Yaani ukiona kama umefika mahali, alafu mimi ninapojua pale unapoona kuna kuanguka ujue kuna kuinuka tena. Alafu changamoto zikiwa kubwa sana, jua ndio mafanikio hapo karibu pia. Kwa hiyo unapokata tamaa pia ndio umeangusha mafanikio yako. Maana mimi pale ambapo nilikuwa naanguka, nikikumbe nikiendelea mbele ndio nakutana mafanikio mengi. Hapo nilijifunza. Pale vita vinavyokuwa vikali ndio mafanikio yangu yako mbele. Lakini ukiona vita, wewe una vita kwanza, ukiona wewe kwanza duniani unaga vita, ujue mafanikio yako ni hafifu. Yaani kama vile una mafanikio, mimi naamini hivyo. Yaani mtu mwenye vita ni mtu mwenye mafanikio, ni vitu ambavyo vitu vikubwa. Kama ukiona una vita, pambana, tafuta vita. Yaani pambana, utaona tu. Yaani ukiona vita vinainuka, ujue kuna kitu kikubwa kipo. Shetani hawezi mpiga mtu ambaye hana kitu, amsumbui. Hana kitu kikubwa. Hata kama ni uongozi wa duniani tunataka kuwa rais, ukiona una vita tu. Hata kama ni dokta, kama una vita kule challenge kule, wewe una usumbufu unaompa shetani, una kila kitu. Hata kama ni dokta, Mungu ameweka udokta wa kimungu kule, utatibu watu, utatibu watu kwa ukarimu, utahudumia watu kwa upendo. Kama una vita na maana hata kile unachofanya kule sio kitu cha muhimu, sio bora. Kwa hiyo ukijua kwamba unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kuwa na subira, yaani usikate tamaa, uwe na imani. Watu wengi hawana imani. Lakini pia walimwengu wengi wana shida. Wana imani na Mungu pale wanapohitaji kitu. Wakipata kitu wanarudi nyuma. Ndio kawaida watu wengi tunarudi nyuma. Kwa pale unapomuomba Mungu kitu akikupa, endelea kuwa na ile imani pale. Sasa mimi tunashuhudia watu wengi sana, hata viongozi tu wa serikali za kwetu. Wanahitaji kitu, akishapata wanakata tamaa, wanasahau. Kwa wanarudi. Kwa hiyo inatakiwa ukishapata kitu uzidi kunyenyekea. Ndio kawaida ya Mungu. Mungu amekupa kitu, nyenyekea. Kwa kuhitimisha, naomba tuniseme niko kwenye huduma, huduma yangu ipo na huduma ya utumishi hivi mpaka sisi tunavyoondoka katika maisha haya. Labda ni toe tu namba zangu ambazo natumia katika huduma. Pia nafanya huduma, mtu asiogope kunitafuta kwa sababu ya huduma. Mimi sio yule ambaye nitakufanyia huduma ili nikwambie toa kiasi fulani. Ni pale Roho wa Mungu utapata majibu yako ukisikia kutoa sadaka yako sababu kusongesha huduma hii ya kwenda, kwa sababu wakati mwingine nahitajika kuhudumu Dar es Salaam nashindwa kufika kule. Mambo mengi na mengi, wakati mwingine tunahitaji kununua speaker kwa sababu ya kuhudumu barabarani, kutembea masokoni. Naomba nikipata mtu wa kunisupport nifanye huduma, hata mtumishi ambao anaona kweli anataka kuchochea karama yangu, mimi niko tayari. Na ni mnyenyekevu. Huwa sijawahi kuwa na kiburi kwenye utumishi, haitaki kiburi. Mimi ni mnyenyekevu, sijisifii, lakini huwa mimi ni mtu mnyenyekevu. Napenda kunyenyekea kwa sababu ni utumishi. Namba za simu ni 07 65 43 81 87. Hiyo ni namba ya Voda. Namba ya Airtel ni 06 99 36 51 15. Lakini pia wakati mwingine usiogope kunitafuta kwa sababu una sadaka, huduma zinafanyika. Mimi siuzi huduma, siuzi maombi. Nafanya bure. Hata mwingine nataka kushirikisha watu watume mahitaji yao nikiwa niko mlimani. Naomba usiogope, tuma message, sema mchungaji naomba jambo na shida hii na hii. Tuma tu ujumbe wako, nitasoma hapo ulipo, nitakushirikisha mambo ya kufanya. Usiogope, tutafanya.